La mazika yande.
Kitu mimi naweza promise, na promise mbele ya world, God sitai kuacha.
Shall be your staff. It's a lie. History has proved no man bowed and left with the things of the devil. No, it's a lie. I look at some of our musicians and my heart cries for them. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother because in his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit, not just for a generation, for his own family.
Back, ladies and gentlemen. Thank you very much for your greatest support. I have to appreciate you guys for what you are doing. It's amazing. And my friends, I have to recognize you guys, what you're doing. It's so much important. Supporting this, subscribing, liking, watching the videos every now and then is not easy. That is why I have to say thank you, thank you. Asanteni sana. God bless you wherever you are. Now, fellow Kenyans, let me start by saying this, that in your entire life, always try as much as you can and refuse to be ignorant. Never, never accept to be ignorant. Unaona, always refuse kabisa. Omba Mungu kabisa kabisa kwamba Mungu, mimi I refuse to be ignorant. Because one of the major weapons that the devil uses to kill people or to destroy people is by them being ignorant. Na inafika pahali ambapo shetani akishagundua ya kwamba amekunyakua and you are ignorant, you have the you know, after the ignorance now what comes is the pride. And all these things are being brought by what? By the devil. So akishagundua kwamba amekukamata, he anajivuruta na nyuma and then ana relax, anasema kwamba hapa hakuna, hapa sina kazi mingi sana. So why am I bringing this issue? I'm bringing this issue because of Bahati. Remember, there is a song that has been sung by Bahati. Bahati ni yule kijana, kwa wale ambao hawajui Bahati, Bahati ni yule mtu ambaye alikuwa anasema shampararo. Ana akasema kwamba haki God sitawahi kuacha. Never, haki Mungu. Never in your entire life say that you can't. Unaapa na Mungu unasema kwamba mimi Mungu sitawahi kuacha. And then whenever you say that Mungu sitawahi kuacha, atakujaribu tu. Atakujaribu naone kama utamwacha ama utawahi mwacha. And this is one of the things that has really brought a lot of people down. The issue of ignorance, pride, and all that. And then you don't accept corrections. This is why I'm bringing this issue, because of I've seen Bahati creating a scene or starting a war, declaring a war with Pastor T. What Pastor T tried to say was this, that I'm crying for Bahati. Like, there's a soul, kuna mtu ambaye ukiona anapotea, guys, inauma. You don't, hakuna haja upotee na ilhali wewe si mtu ambaye alipaswa kupotea. For those who read the Bible, kuna pale ambapo Daudi analilia, anamuuliza kwamba ulikufaje kama umbwa. So that is one of the things that whenever we have people like Pastor T trying to bring to tell us what needs to be done, ule mtu ambaye anarekebishwa anaona kwamba anakaliwa ama hawamtakii mema. So he brings back the issue of Pastor T, mara alikuwa anavuta sigara, alikuwa sijui alikuwa anaimba. You see, ati Pastor T anataka fame, anataka kutrend na yeye. Now, before talking about somebody wanting to trend with you, ask yourself, what is the key thing? What is the main point of this person, maybe of this person wanting to trend with me? Am I really worthy of somebody trending with? Like, okay, sina ubaya. But what is it that maybe now Bahati has that Pastor T would use to trend? Yes, Pastor T alianza na kuvuta sigara. Where is he now? Bado anavuta sigara. Wewe ulianza na Mungu. Ulianza na roho, ukamaliza kwa mwili. Yule ambaye alianza kwa mwili, sasa hivi yuko kwa roho. You are two different guys. So I want you to listen to this thing that Bahati is saying.
concerning Pastor T. And then after listening to that, you'll also tell me what you think. As a listener, you'll just tell me what you think. That do you really think Bahati responded as a wise, like a wise person, ama ni ile tu alikuwa juu juu akaamua kurespond? Please tell me what you think after listening to this.
Ala mazika yande. Kitu mimi naweza promise, na promise mbele ya world, God sitai kuacha.
Parade things. And then he will tell you, bow down and worship me, and this shall be your stuff. It's a lie. History has proved no man bowed and left with the things of the devil. No, it's a lie. I look at some of our musicians and my heart cries for them. Some of them, they are fame hungry that a man can produce a song that looks like pornography so that men can talk. That is the appetite of fame. And I'll show it by this scripture. What that young man does not know, he could be opening a door of iniquity for his own children. He may not pay the price, but his children might be the one to suffer. So it is a serious matter. We don't live for ourselves. We don't live for grams. We live for Jesus. There are things you do, they may not affect you because you became a tool that the devil can use, but you have opened a legality in the spirit. Have you not realized that some women participate in prostitution, then they open a door of perversion to their daughters and sons? By the time you give birth to a child, he's now going toward LGBTQ. But when you look at your past, there are certain transactions you are participating in and they open a legality. So that spirit wants to recruit everyone. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother because in his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit, not just for a generation, for his own family. And what I can tell him, because of the revival that is coming upon Kenya, some of those staff, they will be judged highly. They will be judged highly. I stand under the anointing to tell you, God is jealous about this generation. I have seen, I have prophesied, and I can prophesy again. There are people who began things during COVID. Judgment came upon them. That hand of judgment is still upon this land. And I plead for mercy, because my joy is not when judgment lands on a man. I plead for mercy. I plead for mercy because I know his heart. Generational iniquity will touch that thing. There are things the devil will initiate you to do, but they don't just affect you. You might think you are just opening a bar. The next thing, all your children die of alcohol. You are just doing a wine and spirit business. You don't drink. You even tithe. By the time you are 50, 60, all your children are in rehab.
Pornography.
Pornography.
Yeah.
So that man can talk. He may not pay the price, but his children might be the ones to suffer.
I refuse that in Jesus' name.
Anakurefer. So what do you have to say about this?
I take it back to him.
On to me. What do you have to say?
Unajua, let me tell you something. Let me remove this sababu ni muongeleshe.
Mm-hmm. Yeah.
Unajua mimi sijibu hawa watu.
Mm.
Mm-hmm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Unajua Pastor T ni mtu amekuwa msanii.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwanza sisemi ati kile kitu nimefanya nimefurahisha kila mtu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
You understand?
Mm-hmm.
Mhm.
Lakini pia sijafanya kila mtu afurahie.
Mm-hmm.
Mhm.
Do you understand?
Mm-hmm.
Mm.
But I think asichukue situation sababu ina trend kutafuta trendi.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Sema trend ni yako.
Sababu ati anaona Bahati ana trend, anaongea tu kwa sababu, you understand?
Mm-hmm.
Unajua mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu.
Mm-hmm.
Mm.
Mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Kuhusu yeye kutafuta trend na mimi, sababu amenihubiri mara nyingi sana. Sio mara ya kwanza.
Uh-huh. Mm-hmm.
Unajua ni jamaa alikuwa msanii akafail.
Mm-hmm.
Yeah.
This is Mr. T is a failed artist.
Mm-hmm.
You understand?
Mm-hmm.
When he failed, he exited to preaching.
Mm.
Na mimi naheshimu sana, sababu pengine siku moja mimi nitakuwa mhubiri.
Mm-hmm.
Lakini Pastor T ana namba yangu, angenipigia, asitafute trend na mimi.
Siku moja utakuwa mhubiri.
Huwezi jua, you understand?
Kwa hivyo wasema Pastor T anatafuta au
Anatafuta trend na mimi, na feel angenipigia. Gospel hakuna mtu ana namba yangu. Kuanzia Jemimah Thiong'o, kuanzia ule msanii wa gospel ambao mimi natambua Sarah K ana namba yangu. Kwa hivyo ukitaka kuniongelesha unaweza ukanipigia. Usitafute trend na mimi.
Lakini pia unafeel
Sababu yeah.
Sababu sitaki nimjibu. Unajua huyu namjua sana. T namjua sana.
Unamjua
Sana, yani zaidi ya nyinyi mnajua pastor, mimi namjua kama msanii.
za ndani.
Unaelewa? Ana past yake, ana ujana wake, ahubiri.
Yeah.
Asitafute trend na mimi. Yaani nimemuongelesha kama mtu wa heshima. Ehe.
Lakini unafeel aje pia?
Sijataka usitaje watoto wangu kwa upuzi kwa sababu unataka neno iingie.
Yeah.
Tumia Biblia. Umeunderstand?
Yeah.
Ule mtu ule Mungu peke yake ndio anajua kuhusu ni inaitwaje, kuhusu destiny ya watoto wangu.
Yeah.
Yeah.
Sio pastor.
Yeah.
Umeunderstand?
Kupata?
Sio pastor. Mi niko juu kwa sababu Mungu ameniweka juu. Ingekuwa ni T anaweka watu juu, singekuwa juu. Lakini niko juu. Yaani huu ni wakati wangu.
Shine baba.
Yaani ni wakati, yaani unajua Clemo, kuna vitu huwezi ukapinga.
Ukapinga.
Ni mimi niko juu, ni wakati wangu. Mungu ameniruhusu niwe juu na ndio judge. Sasa wewe usianze sababu unaona ina trend, ina trend. Ati sasa unaingililia. Mimi nina pasta wangu. Yeye sio pasta wangu. You understand?
We understand.
So it's very important. Asitafute trend na mimi. Yaani asitaki nimjibu.
All right.
Sababu mimi namjibu na Biblia. Hiyo hiyo.
Sasa bado Biblia iko.
Sana. Unajua nimekwambia mimi ni nani? Mimi sio mtumishi, mimi ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Na report kwa Mungu mwenyewe, nikikosea ananiadhibu mwenyewe.
Exactly.
You understand?
Yeah.
Yeah.
Wacha nikwambie kitu. Mungu ndo ameweka Khaligraph juu, ameweka Timmy Tdat juu, na ndio Mungu amekataa wasanii wengi wa gospel wasikue juu.
Yeah.
Inamaanisha nini? Mungu anaamua nani anakuwa juu, nani asikue.
Oh.
Unaelewa? Sababu Mungu ndo anajua realness ya watu. Kwani wasanii wangapi hapo wanakuja hapa zimekataa? Wa gospel wenye wanajifanya wameokoka wazimekataa.
Yeah.
Lakini mimi nafanya kitu tu, umeniambia nimepost nani? Shalkido.
Yeah.
Inaongelewa ni neema. Unajua neema, huwezi bishana na neema. Mungu akikupa neema iko, Biblia inasema hivi. You understand? The gifts of the Lord ni irrevocable. Mungu akikubariki hivi na vipaji vyake, hakuna mtu anaweza you understand?
Yeah.
Sasa mimi ndo niko juu. Mr. T ni mtu alikuwa anaimba akitamani awe kama mimi, Mungu hakumwezesha. Mimi ndo Mungu ameniwezesha.
Wewe ndo uko
Ndio mimi sasa, yani ndio mimi niko mtoto wa Mungu mwenyewe. Umeangalia umeingia kwa Instagram yangu hapo juu na imeandika nini?
Nasemaje?
Angalia kwa profile.
Angalia hapo faster faster.
Profile yangu.
Now,
Bahati Kenya, kabla tuende tusiendelee. Acha nikujibie huyu jamaa.
Huyu jamaa kwani mbona kama yeye
Sababu nimeona ameharibu, usitaje wewe preach kabisa nitaje, lakini usiguse watoto wa nani.
hapo juu umeandika, umesema ni God's own child.
Yeah.
Asante sana. Aingie kwa profile. Atajua kwa nini nimeandika hivyo miaka yote. Na niko most followed musician. Sawa. Most subscribed musician.
In Kenya.
Alafu kweli kabisa. Lakini kabisa mimi ndio bado richest.
The richest artist Kenya.
Si ndio hiyo bado.
Kweli?
Bwana. Kwani uamini? Wacha niende nyumbani bwana. Uamini?
Usiende nyumbani. Tulia kwanza.
We need you, we need you, we need you.
Usiende nyumbani. So, tukiwa na Mr. T, si Mr. T peke yake, hata wasanii wenzako kuna baadhi wamelalamika.
Kama Mashmwana pia unamjua?
Mashmwana kasirika sana.
Mashmwana kwanza watoe nyimbo zihiti. Au watoe nyimbo, au bado sio wasanii.
Wanasema jamani, mrudi kwa gospel. Benachi pale anataka kupasua simu, anasema akipatana na nyinyi ni viboko, wewe na Willy Paul.
Sasa we kafanye kesi na babangu Mungu.
Sawa, case closed.
Elewa.
Kwa hivyo mimi mtu wote, mimi najua gospel, mtu mmoja ambaye mimi najua akinipigia sasa hivi nakata kila kitu.
Nani?
Sarah K.
Hey.
Na huyo bado hajanipigia.
Mbona yeye?
Huyo sababu najua anamtumikia Mungu babangu. Unajua mimi nimekwambia mimi mtoto wa Mungu.
Yeah.
Najua watu ambao wanatumikia babangu na watu ambao wanaigiza.
Wasema wengine?
Ah, wanaigiza. Wewe unaona huyu pastor anajaribu kutrend na bibi wewe. Yaani preaching amekataa kushika watu na Biblia.
Unasema hawa wengine wote
Anahubiri jina yangu.
Sarah K peke yake ndo akipigia simu uta
Yaani Sarah K ndo msanii ambaye sasa hivi najua. Kwa sasa hivi.
Hapana.
Kabisa.
Tuna wasanii bwana gospel.
Si ndio ni wasanii? Si watumishi wa Mungu. Mimi naongelea watumishi.
Oh.
Wasanii hao. Sasa wasanii ni usanii tu. Kama vile mimi naendeleza usanii huku kwingine, ipande ingine Pozea kwa usanii, ipande ingine Otile Brown na Bien wako usanii, si wote tuko usanii.
Yeah.
Ni vile sasa hao usanii yao wameweka kwa gospel.
Kuna video nataka hapa nikurudishe nyuma kidogo.
Bahati,
Ana promise sasa ni mbele ya world. God sitaikuacha.
What do you have to say?
Ati no sooner than.
Hivi ndo nilidownload jana usiku kwa sababu nionyeshe.
Kasema lazima leo
Leo lazima.
kama ujui ni video ambayo hapo hiyo ya kwanza Bahati alikuwa anapokea tuzo. Hiyo hapo ilikuwa mwaka gani? Kupokea tuzo.
Hapo ni 2013 napokea hapana.
2013.
Hapo ni kama napokea Male Artist 2015 2014 na 2014.
Hapo Kaambia God kabisa.
Sitaikuacha na sijaimwacha.
Unajua sometimes mama yeah.
Unajua shida ni moja. Nyinyi mnataka ni post social media ndio mjue sijamuacha. Kuna wasanii wanaomba hadi in tongues kwa social media na wanalewa. You understand? Kabisa.
So nasema matendo ndio muhimu.
Yaani kwani Mr. Tisi amekuanga huyu anaomba gospel na anavuta sigara? Si amekuwa akistruggle na sigara for the longest. Na anaimba kabisa gospel na anaomba kabisa na anavuta sigara.
Za ndani hizo.
You understand?
Yeah.
But you understand, mimi ni sababu sitaki kosa kuwa real.
Yeah.
Umeelewa? When anyone is going through his season, let them go through their season. Don't be the judge.
Safi.
Umenielewa? That's why mimi naona watu online wana create content.
Nimekupata.
Au watu wote ni content creators bwana. Na sasa unaona hata sina shida na watu wa create content. Umeona sina shida na Mashmwana na Benachi.
Yeah.
Au watu wote wanatafuta trend. Mimi ndio niko juu, ukinitaja unapata views. Lakini sasa team alianaharibu ni ana create content alafu anataja watoto wangu bwana.
Watu ndani.
Sasa bwana, that's why nimeirudisha back to the sender.
Hapo ndo nimekosea.
Watoto wake ndio wataadhibika, sio wangu.
Ulikuwa
My kids are the head and not the tail.
Amen.
They are blessed and not cursed.
Amen.
And the Bible says, every tongue that shall raise against me is cursed. Unaelewa?
Yes, pastor.
Bado neno liko.
Yaani ndimi
Bado neno liko kwa
Bado
yoyote ambayo
Bahati.
neno liko.
inainuka, Biblia inasema na you, because I'm God's child.
Ehe. Yeah.
Biblia inasema na ndimi yoyote ambayo inainuka inapingana imelaaniwa.
Mm.
Najua kutetea huyu.
You understand? Kwa hivyo mtu wote ambaye huyu yani na alaaniwe kabisa na ataisha mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo.